Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here at KenTech we usually talk about construction related issues. Na leo nataka tena niwashukuru kwa wale ambao mnaendelea kusimama na Ken. Hapa kwa KenTech huwa ni mambo ya ujenzi, tunaongea mambo ya ujenzi, tunashauriana, tunaelimishana na tunaenda mbele pamoja. So leo nataka niwashukuru wote ambao wanaendelea kusimama na KenTech. Mkisimama na mimi hivyo mnanipea support na mimi nasikia vizuri. So leo niko nataka kuanza ile project ya Webuye. Hii sasa ni Webuye Mansion. By the way, kuna mansion, kuna maisonette na kuna bungalow. So najua hii ni mansion, nataka kuanza roofing yake na nilikuwa nimewaonyesha kitambo but nitakuwa nawaonyesha vile hii kazi inaendelea. Hii ni one of a kind, it's just a special house which needs just its special roofing na client ako tu na special things anataka about this nyumba yake. So one thing I usually consider ni ku make sure kwamba kila client najaribu nifanye kazi yake, ni make sure anakuwa satisfied. That's why na consult client, tunaongea before tuanze kazi. Ni make sure every client anapata matokeo ambayo anataka kwa nyumba yake. So hii ni nyumba tu ya kipekee, iko kivyake na nataka kuijenga. I hope the client trusted me with this project, so it's my duty not to let him or her down, to make sure that ile imani yake ako nayo na mimi naitimiza kwa kutenda. So today I'm here and I want to start the job. Ni nyumba ambayo client aliitengeneza vizuri, ni ya kipekee. Alikuwa na ndoto kuhusu hii nyumba yake, na mimi na ile timu ambayo ilitangulia hapa, it's our duty to make sure tunafanyia client mambo yake anaridhika vile inavyofaa. So tunavyoendelea na hii kazi, ni nyumba ilijengwa ya kipekee. Client alifanya partition yake ya kipekee ile ambayo inamsuit yeye, yeye ndiye ataishi hapo, sio mimi Ken ama viewer mwingine. So hii ni mansion na mimi Ken nimefika hapa kwa ajili ya hii kazi. Hizi kazi kama hii huwa tunatumia mara nyingi mabati ya special kwa ajili ya kazi kama hizi, na haya mabati, hizi nyumba huwa tunaiwekea roofing, tunaiwekea roofing vizuri. One, we study how the house is built. Two, we study the plan, tuone hiyo nyumba inaendana na plan. See any house when we are building. After we have studied the house, we've studied the plan, tunaanza kuifanyia roofing. We see what is better for this house, which roof suits better for the house ile tunaijenga. So tunaijenga, tunaianza na assess, naongea na client, tuna share opinion, tunaanza kazi. Nampea quotation, ananunua material, tunaanza kazi. Once tukishaanza kazi, sasa hiyo mambo imekuwa digested kwa brain. The brain iko na ile, tuko na install what we want to do, inakuwa ni very simple kufanya hiyo kitu ambayo nataka kufanya. So tukishaipanga, client anaenda analeta material. Akishaleta material, tunaanza nini? Kufanya kazi. So wakati kazi inaanza, tuna assemble material like roofing, we need timbers za sizes tofauti. Kuna 2x2 zile ambazo zinatumika kama purlins na kuna 4x2 zile ambazo zina lay zile trusses, beam na rafters za hiyo nyumba. So the reason why tunatumia hizi za 4x2 ni kuleta ile strength, sababu ndo mbao ziko na uzito, zinaleta strength kwa nyumba, zinashikilia na inakuwa ndio foundation ya hiyo roofing. So kishafanyiwa quotation, tunaleta material zinakuweko in stock. Hiyo inafanya fundi wanafanya kazi haraka bila kukwama ama kukaa wakingoja material. Ina save time na pia inafanya kazi inaenda very speed. So si tukiendelea na hiyo, tunaanza roofing yake, na roofing especially huwa tunaanza na kitu inaitwa wall plate. Wall plate ni hii sehemu ya juu.
Baada ya lintel huwa inajengewa mawe. Ikishajengewa mawe inawekwa mbao. So the beam on the ground. Tuna straighten the timbers, we cut them according how we desire, alafu tunaanza kuziweka juu ya nyumba. So wall plate ni hapo juu ya mawe ambapo huwa kunajengwa after kukorogewa hii kitu inaitwa lintel. Lintel by the way ni hizi chuma kukorogwa na kokoto hapa juu, ikishawekwa tunaweka wall plate. So wall plate ni hii mbao iko hapo juu inashikiliwa na wall pass. Wall pass kwa jina ingine ni hoop iron, ndio haya mabati ambayo yana connect mbao na ukuta, making it now become one thing. Hiyo roof inashikanishwa na wall pass ama hoop iron. So kwa roofing huwa tunaanza na wall plate, kuweka wall plate, napanda juu. After tumeweka wall plate, tunaishikilia vizuri. It reinforces the house, it connects the roofing and the entire structure. So we start with the wall plate, ambapo hizi wall pass huwa zinakorogewa kwa lintel, kwa zile chuma zinashika, zinakuwa firm. Tukifika hapo tuna connect, this is what we call wall plate. Wall plate ni hii mbao inawekewa hapo. Now when we start building, tukianza kujenga zile trusses, trusses ni hizi triangular za mbao which they form a house shape. Once tumeshazitengeneza, tunakuja tunazigonga kwa hii wall plate, zina connect roof na house. Sasa ile roofing structure inaweza endelea mbele. So hapa tuko hapa, as you can see from above, hizo kona kona, unaona vile nyumba zinaenda hivyo. That what I usually normally tell you, that it gives a good look to the house. Hizi kona zikiweko, wakati tunapiga roofing, hizo kona ndo zitatoa zile vitu huwa tunaita valleys, na hizo valleys zinafanya roof inakuwa ni maridadi. Rather than roof kuenda tu straight kama perimeter wall, roof inafaa nyumba yako ikuwe na hizi tukona. That's why sometimes mnaona roofing zangu zingine naambia client ongezea kakitu hapa, inakuwa kama porch ama veranda. Hiyo one ni kuongeza size ya nyumba, two inaleta shape ya nyumba, because when the house is smart, when the roof is smart, the whole structure becomes smart. That's why we usually prefer nyumba ikuwe kama hii. Like this one ni nyumba imejengwa vizuri, amendments kama zilikuweko zilifanywa ikaingiana vizuri, so everything is proportional. Sasa ni mimi Ken kuanza mambo yangu ya roofing. So niko hapa Webuye, I'm doing it. Na when I usually do roofing, huwa naifanya tunajenga truss, tunaweka corner, tunaweka purlins and now tunaanza kugonga mabati. Ikifika ni kwa mabati, mabati huwa yanahitaji utaalam, ambapo with my team I know the capability of every fundi, najua ile mkono tukitumia nayo, so huwa najua hii ni selected team ya mabati, hii ni selected team ya mbao, but me Ken, I do everything because it is my profession. Hapo ni mahali nimekaa muda mrefu, hawa nimewatrain na kuwarecruit wakakuwa part of my team. So when kufika kwa mabati, huwa ninaanza kuweka mabati mimi mwenyewe, tunaanza na wajoinisha, tunaendelea na wao, tunagonga mabati mpaka nyumba unapata imejigonga na imeisha.
Weka hii moja sawa.
The good thing about me, yenye mimi mwenyewe huwa najifurahia, ama the reason why nataka nifanye kazi hiyo mimi mwenyewe nikiangalia vile inaenda.
Arepesha bondi kulao.
Nimejenga nyumba, wale ambao mnafuatilia KenTech mmeniona. I've been to Busia, I've been to Bondo, I've been to Kisumu, I've been Mombasa, I've been Kitale, I've been Eldoret, I've been Kakamega, I've been Nairobi, I've built in Bungoma. All these places nimejenga. Mimi, if one of you is here mwenye mimi nimejengea nyumba, nyumba hiyo ikaleak, you are free to come hapa kwa comment useme nyumba ulinijengea ina leak. There is a difference between kujenga nyumba na kurepair nyumba. Nyumba ile imefanyiwa repair, it is very hard. Mimi ukiniita kurepair, I'll repair the other side. After sometimes unapata tena huku kwingine kuna leak. The problem with doing repairs, client yule anakuita repair, once amekupea hiyo kazi, umeanza repair, anasahau mtu alijenga hiyo nyumba, anasahau everything about vile hiyo roof ilikuwa, ndio akakuita. Now ana bank on you. Any simple fault, now anakuona wewe. That's why hizo repairs zinakuwa na challenge, zinaanza kukuletea lawama mahali ambapo hata hufai kulaumiwa. So mimi na prefer yule ambaye mimi mwenyewe nimefanyia kazi nikajengea through this KenTech, you can attest that my roofs don't leak. Na leakage ni mbaya sana in a way that shimo moja tu, maji tu tone moja imetosha kukuharibia usingizi. Supposing ikuje kwa kitanda mahali unalala, itone mara moja, usingizi umeisha. Na kama labda kwa hii hali ngumu ya maisha ulikuwa na mawazo yako ingine kidogo, usingizi ikipotea, hauwezi rudisha usingizi. So tunajaribu kung'ang'ana to make sure hakuna leakage zinatokea kwa nyumba wakati tunajenga. That's what we consider about everything when we are building. So sisi tumepangana, mimi hata nikija kwako alafu niondoke kidogo, huwa wale wenzangu nafanya nao wako pale in charge, because nyinyi ni wengi ma client, lazima nionane na nyinyi wote, ni serve all of you equally. Naweza fika niende tena nione mwingine tena nirudi kazi kwako. Just have patience, kuwa tu na peace, ujue mimi Mken nikishapanga mambo, mambo yote huwa yako sawa. So when I'm doing the iron sheets, I do it patiently na ustaarabu wote, kwa ustadi, nikiangalia ni make sure mabati yako yanaingia vizuri. Tuna join pamoja kama team, tunagonga mabati yanaisha. The good thing about being a fundi, wewe mwenyewe ukijua cha kufanya practically. You see, some of us knows theory and others just come in between and become mafundi. So the good thing about knowing to practice that thing with your own hands, hauwezi fail, fundi hawezi kukulet down. With project hiwezi simama sababu fundi yule mwingine hayuko. You do it with your own hands. That's the good thing about mimi Ken, najivunia kwamba hakuna kazi utanipa nikwambia ati hii na ngoja fundi. No. Fundi akiwa nampea directions anaendelea, asipokuwa I do it myself. That's the good thing about me. Ukitaka quotation niambie Ken, nataka hii quotation, I give you straight away. Mimi si ati ukiniitisha quotation niende niitishe. That's the good thing about knowing what you are doing. So mimi fundi hata hawezi nidanganya ati hii iko sawa, ninajua kama haiko sawa. Ukigonga msumari isipoingia, nasikia tu the sound ile nyundo inatoa, najua hiyo msumari haijaingia. Ukigonga msumari kwa mabati, najua. So everything I know it because I can do it and I usually normally does it. So you can't lie to me. I know ukifanya kitu kama iko sawa, hata asiniambii, najua tu iko sawa because it is what I does myself. So hapa KenTech nafanya mambo na make sure kila kitu iko sawa, na hii sasa project it's one of the mega ones nataka kuifanya hapa and you will see it, na mnajua you will be happy of it. So as we continue, let's now put our efforts on the job. Let's work together and see how it goes around. So the outcome By the way, maneno inafaa ikuwe machache, matokeo ikuwe mingi. Let my work do the talking. What I wanted just to tell you, but my work will do the talking. So thank you all as I continue with my job, as I do it for the sake of the better result for the client.